Kiingereza vile, kumbe kazi bure. Si darasa saba mkoloni huyu. Kiingereza akijulie wapi? Eti goodbye. Ukijue wapi wewe? Mpuuzi mkubwa. Anataka kujitoboa macho kwa ajili yake.
Darkness Fate.
Hivi we mjinga, ule mzigo uliupeleka wapi?
Toa cool basi. Kwani siku zote mzigo wanapelekaga wapi?
We mshenzi nini? Ule mzigo nilikupa ili ukaufukie. Wewe umeupeleka kwa binti Musa. Haya, wakati mzigo wa kufukia unaupelekaje kule?
Roho, sikia, acha kuwaza. Roho ya kwangu mwili wa udongo. Na siku zote nikitaka cha kwangu huwezi kuninyima. Sema dakika za mwisho ile mchumba mwenyewe nilomgea anaweza kumvaa vile vile nikamwanzishia Kosovo kama vipi nimwanzishie.
Mbona sikuelewi? Mara umempa binti Musa, mara umempa mdada. Mdada gani wewe?
Oh, shule mtoto yule wa nani si Sabrina, si Sabrina.
Sabrina?
Mbona kama kwaka vipi?
Sabrina sina biashara naye yoyote ile. Sasa mguu wako mguu wangu, twende ulipopeleka huo mzigo.
Kwenzetu.
Kaka Lavani. Kaka Lavani. Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Kaka, shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Mbona kama kaka huko sawa? Kuna shida gani? Hatujakuzoea hivyo.
Hapana, mimi niko sawa. Sema si unajua uchovu.
Kaka Lavani, kweli upo sawa wewe?
Ndugu yangu Cute, mimi niko sawa. Ondoa hofu kabisa juu ya hilo.
Kweli? Afu mbona sasa hivi hivi haonekani?
Ni kweli. Wifi na siku ya tatu sasa yuko nyumbani kwao. Anaumwa. Na mnafahamu kama mimi nyumbani kwao sifahamiki wala sijulikani. Kwa hiyo inalia sana ugumu mimi kufahamu maendeleo yake, kwa sababu pia simu sasa hivi hana. Kwa kuna muda najiuliza sijui atanifanya nini. Lakini pia naombeni mnisamee kwa hilo, kwa sababu nilishindwa kuwapa taarifa mapema kama ndugu zangu. Lakini taarifa ndio hiyo.
Ah, sawa, sisi tuko tunapita tunakusalimia, tukipata muda tutaenda kumuona.
Sawa, nashukuru sana ndugu zangu kuja kunisalimia, pia karibuni. Lakini pia mtapoenda huko msisahau kunipa taarifa maendeleo yake.
Aya, sawa, sisi tunaondoka. Basi poa, bye.
Poa, karibuni.
Aya. Ah, dada tu. Mzigo uliochukua uko wapi? Sina kuuliza. Mzigo uliochukua umeupeleka wapi?
Hayo hayanihusu, kamfuate aliyenituma.
Una bahati. Na mimi nakwambia sitokubali mpaka huo mzigo wangu upatikane. Nadhani unijui vizuri. Nitakukomesha.
Oh, mondani.
We vipi we, mbona unagonga hodi? Sio kistaarabu, unagonga hodi kwa yani kama umekuja kufanya vurugu kama wale M23. Who are you by the way? Wewe ni nani kwanza? Sio mstaarabu, una utu. Au unajua milango tumetengeneza kwa kiasi gani? Wewe unajua hii milango tumetengeneza kwa gharama gani? Wewe chunga sana wewe. Hii sio milango ya 23 ujue. Hii ni milango ya 255. Jeshi la taifa la kujenga taifa na jeshi la Umoja wa Afrika Mashariki.
You have to be very makini within it.
Acha uchoko.
Abe?
Nimekuja kugonga na mtaka mke wako.
What? Unamtaka mke wangu?
Acha noma. Namtaka wewe mwanamke wako.
Wewe unamtaka mke wangu kwa kazi gani? Una misheni gani mke wangu? Wakati wewe mwanaume, mke wangu mwanamke. Who are you by the way?
Wewe unahisi mkeo anaweza akawa na shida gani kwangu?
Wewe mwanaume, mimi mwanaume. Unakuwaje na
Basi kunomeaje kama wewe unachukuliaje kama hivyo? Unanikonomeaje yani wewe ndezi nini ba mdogo?
nisikize basi. Bro, nisikize vizuri. Nisikize basi una.
Wanachukulia mimi punda sio?
Mimi sikuchukulii punda wala milia.
Wana mimi pesa sio?
Sikiliza bana. Bro. I'm gentleman, you are gentleman. Tusikiane aibu nyumba za kupanga hizi. Afu mimi nishajitamba kwamba mimi bouncer, mimi barokutolu. Mimi bingwa yani. Mimi uniambie kitu kuna baba boxing. Kwa unavyonikaba hivi nitaonekana.
Na dada hao.
Kaka, mbona kama kuna jambo aliko sawa?
Mbona yote yapo sawa tu?
Ni kwamba sisi tumetoka huko kwa kina Tausi, tumemkuta baba yake na mama yake, na wanachojua kwamba Tausi hawafahamu kama Tausi anaumwa. Wanachojua ni kwamba Tausi haonekani, ana siku ya tatu leo nyumbani. Baba yake kasema anaenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Kama kweli yuko ndani bora umtoe, maana tumetoka huko wamesema wanaenda polisi. Wakishatoka polisi wanapita nyumba mpaka nyumba. Kwa hiyo kama yuko humo ndani bora umtoe, yasije yakawa makubwa. Sio, unanielewa kaka yangu?
Aku hayupo huko, aku hayupo.
Aya, sawa, sisi tunaondoka.
Fanikiwa. Da cute.
You are not gentleman. You are kishankupe. Kishankupe kwa sababu unaingilia kwenye mada ambazo hazikuhusu wewe. Leo mchumba wako humu ndani sijui kishi. Wewe ushoga wako unaishi naye. Mimi nina maproject naye mazito.
Sawa.
Alafu unakuja unaleta ubongo wangu na kwa slow motion. Oa wewe, usinichanganye ujue mazingira yako, ujue unaletea ya ovyo, ujue mwanamke wako, ujue tushamalizana mambo kibao hapo langu anayo ujue.
Blaza jeusi. Blaza jeusi, nisikize vizuri.
Unakufa.
Mimi mwenzio, mimi udogoni kwangu na utindio wa ubongo mpaka hapa nilivyokuwa na utindio wa ubongo. Unaponipiga kwa makini na ubongo wangu utaganda.
Oa mkeo yuko wapi?
Hayupo. Ameenda kwenye mambo ya vikoba.
Mambo ya vikoba afu namdai wewe choko nini fazo unaletaje hesabu za hivi bwana? Yaani hivyo vikoba vile vinasaidia nini afu dakika mwisho tumesha arrange kwamba muda huu hapa mimi je nichukue mazingira yangu je nichukue.
Sasa mimi nanihusu nini mambo ya wanawake?
Unaona unahisi haya kuhusu fazangu wewe.
Basi nanihusu mimi mwanamke, wanawake.
Wewe mbona kama hivyo fazangu? Wewe choko kama huyu, wewe mwanamke mwenzio huyu.
Mimi nimekubali.
Wewe shangingi tu fazangu.
Nakubali mimi.
Wewe nishakwambia shangingi.
Hapa mimi nakuwa ni mwanamke, kwani nitakataa?
Sasa unajikilinganya nini vipi? Wewe anataka hela yangu, usiondoke hapa bila hela yangu.
Umepata. Nisikize vizuri, nikakuangalizie ndani. Umepata hela yako.
Una uhakika? Una uhakika?
Umepata babangu.
Haina kufa.
Kukuwa mpole babangu.
Oh, nitapita naye ujue faza, ujue sio kaniletea noma mo ndani ujue. Wewe usijitelinganye muda mrefu unachukua ujue fazangu ujue.
Da cute. Da mwantu. Alafu kama kunasikia harufu eh?
Ehe, afu nitaka nikuulize.
Nimejamba.
Kaka.
Hii hapa hii. Ndio hicho nilichokuwa nacho blaza zangu, kukupokea tu.
Oh, nahisi mimi nimetoka huko nimepata buku kwa mara yako.
Basi acha nikakuangalia nyingine.
Acha upunda, jichokonoe mwanaume, force mazingira yangu kwanza.
Naje. Sawa.
Leta hela hiyo.
Maana unaongea magumu hayo, mimi njichokonyoe. Sawa, naleta baba, naleta.
Oh, unakufa kufa, unakufa kufa, alafu maunda si atakagi kurushiwa na wachumba kama nyinyi mjue dakika za mwisho. Sasa ulikuwa umwachia nani pia? Wewe choko nini? Akija mwambie nakuja kufuata mazingira yangu, yani kama mafuta tu nimebaki.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa bro.
Sije nikakuharibia. Umeona kaka Dusko?
Yes.
Hii nauli.
Kumbe.
Kuja na kurudi kumkosa mazingira yangu kuyakosa.
Ah, mimi nikajua labda unakaa Chalinze, kumbe hapo tu.
Huyo mkeo na biashara naye kubwa kishenzi.
Eh, bro. Mambo wanawake hayo, sio wanawake tu.
Kwa mimi mwanamke.
Mimi nasema mambo yetu sisi wanawake tuna mambo mengi wanawake sisi.
Sikia. Nachora. Ila ndageuka.
Haina tabu bro.
Mwambie Ochoko nikute mazingira yangu.
Nitamwambia mwenzangu. Nitamwambia. Nikusindikize. Toba.
Darkness fade.
Swafa, hivi unasikia ninachokisikia kweli?
Zaidi ulivyosikia wewe. Asma, mimi ni mkubwa. Isitoshe, mimi ni mtoto wa Kiislamu, najua vitu vyote kuhusu twahara. Hii harufu inayotoka humu ndani sio ya paka, panya wala uchafu wowote ule. Hii harufu ni ya maiti.
Maiti?
Ndiyo maiti. Isitoshe, Tausi ana siku 3 haonekani nyumbani kwao. Alafu humu ndani ni anakaa Lavani, na huyo Lavani ni mtu wake Tausi, na huyo Tausi ana siku ya 3 hajaonekana nyumbani kwao.
Basi da Swafa, mimi nadhani tukatoe taarifa polisi au kwa wazazi wake.
Du! Mungu wangu. Polisi tena?
Yeah. Ah, yeah. Ooh. Darkness fade. Ah, yeah. Ooh. Darkness fade. Ni mama wa makamo kimtizama, lakini ana mambo ya ajabu. Taani wanamwogopa, wanamkwepa kwa mambo wanayoyafanya, wanamwogopa. Kila siku amejaa matukio ni bara, kutoa mimba za watu haoni kazi. Aleleo leo katimba, leleo leo kakanyaga, leleo leo katimba, leleo